Nataka nikwambie story moja ambayo ni mojawapo kati ya stori zangu zinazonipa changamoto ya kuhakikisha kwamba naendelea kuhakikisha kwamba kile ambacho Yesu Kristo alikufa ili kuninunulia pale msalabani naendelea kukimaximize. Kwa mojawapo kati ya wahubiri wakubwa kwenye historia ni hawa wawili. Ni mtu mmoja anaitwa D.L. Moody. D.L. Moody ni evangelist, an international evangelist ambaye ni Marekani kwa asili, alafu alikuwepo kipindi kimoja na Charles Spurgeon. Charles Spurgeon ndo anaaminika kwamba alikuwa na kanisa kubwa zaidi duniani kwa kipindi chake. Yeye ni Mwingereza na alikuwa yuko based London. D.L. Moody akawa ametoka Marekani kwenda kumtembelea Charles Spurgeon. Kwa akafika nyumbani kwake London, akapandisha ngazi, akapiga kengele ile ya mlangoni. Charles Spurgeon alivyokuja kufungua, kumbuka huyo ni mchungaji wa mega church duniani, kubwa zaidi duniani kwa kipindi hicho. Alivyokuja kufungua mlango, alikuja akiwa ana sigara mdomoni. Kwa hiyo D.L. Moody alishtuka sana, akamwambia, inawezekanaje wewe mtumishi wa Mungu, mchungaji, unavuta sigara? Sasa Charles Spurgeon alikuwa na hiyo addiction ya nicotine ya sigara, japo alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mchungaji. Na D.L. Moody kwa upande wake, yeye alikuwa eneo lake ambalo yeye alikuwa hawezi kujizuia ilikuwa ni kwenye chakula. Yaani alikuwa anakula bila utaratibu niseme. Kwa alikuwa mnene, alikuwa na kilo 130. Kwa hiyo alivyomwambia Charles Spurgeon kwamba inawezekanaje wewe mtumishi wa Mungu una addiction ya sigara na unavuta sigara. Charles Spurgeon akatembea akamfuata pale alipo, akamgusa tumbo, akamwambia inawezekana tu kama inavyowezekana wewe mtumishi wa Mungu kuwa mnene kiasi hiki. Sasa much as that is funny, lakini what I want you to learn, historia inasema Charles Spurgeon na D.L. Moody wote walikufa mapema. Yaani walienda kuwa na Bwana kabla ya wakati. Inawezekana wangeweza kuishi zaidi kwa sababu mwisho wa siku Charles Spurgeon alikuja kupata changamoto, alikuja kuacha of course kuvuta sigara baada ya kuwa ameona jinsi ambavyo ni mfano mbaya kwa vijana hiyo, lakini pia na yeye mwenyewe pia jinsi ambavyo ilikuwa inamwathiri afya yake. Lakini ilikuwa too late. Baadaye alikuja kupata changamoto za kiafya zilizotokana na hiyo na akawa amefariki. D.L. Moody naye alikuja kupata changamoto za kiafya zilizotokana na uzito uliopitiliza naye akafariki. Kwa hiyo lakini somo kubwa sana ambalo tunaweza tukalipata hapo, unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, ukawa una vipawa, ukawa una karama, ukawa una vitu vingi unafanya kwa ajili ya ufalme, lakini hiyo haimaanishi kwamba unaweza ukawa huna struggles pia kwenye maeneo mengine. Kwa spiritual growth ni kitu ambacho kinamfaa kila mtu, hadi mtu ambaye ana vipawa na karama na ambaye ana impact. Kama kuna eneo la maisha yako ambalo unaona bado kuna vifungo, maana yake pia una wajibu wa kuhakikisha kwamba ile kazi ya Yesu Kristo iliyomalizika pale msalabani inakuwa dhahiri pia hadi kwenye hilo eneo,